Oh, ninatamani Bwana uwe karibu nami, ni kama mtu yule, ni kama mtu yule aliye na kiu.
Amina, amina.
Basi naomba tukae. Asante mpiga mziki, asante sana. Naomba tufungue ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 4 kwenye somo letu la pili. Msomaji wetu ametusomea hapo kwenye Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Ndipo nitasoma tu mistari michache hapa. Neno la Mungu linasema, Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kutazama mbele zaidi, utakutana namna ambavyo shetani anaendelea kumjaribu Yesu na namna Yesu ambavyo anaendelea kukabiliana na shetani kwa kutumia neno. Ukiangalia katika Biblia kuna historia ambayo inaeleza maisha toka Yesu anazaliwa hadi anafikia kipindi cha miaka 30. Biblia inaeleza Yesu alikuwa akiwapendeza wanadamu pamoja na kumpendeza Mungu. Lakini hakuna mahali ambapo Biblia inaeleza kwamba Yesu alijaribiwa. Isipokuwa alipofikisha miaka 30, Biblia inasema akabatizwa kwenye mto Yordani. Alipobatizwa kwenye mto Yordani akiwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, Shetani akaja kumjaribu. Na Biblia inaeleza Yesu alikuwa amefunga siku 40. Wakati ambapo anakuja Ibilisi kwa ajili ya kumjaribu, Yesu alikuwa amekamilika na nguvu za Roho Mtakatifu, halafu alikuwa kwenye mfungo wa maombi wa siku 40 kwa ajili ya huduma iliyoko mbele yake. Lakini bado shetani anakuja kumjaribu. Lakini Yesu akashinda majaribu. Wazo la siku hii ya leo ni kushinda majaribu. Wazo kuu katika makanisa ya Anglikana yote duniani siku hii ya leo Ni kushinda majaribu. Tunapotazama neno majaribu, ni neno pana sana ambalo huwezi kulizungumzia lote ukalimaliza. Majaribu ni neno kubwa sana ambaye hakuna mtu anayeweza kulizungumzia lote akalimaliza, kwa sababu ni jambo au mambo yanayotokea kila siku kwa nyakati tofauti tofauti na kwa watu tofauti. Leo huyu anavuka, kesho huyu linampata. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba nitaongelea majaribu yote leo tumalize. Huwezi ukasema namna hiyo, kwa sababu ni neno pana sana ambalo linatokea kila wakati kwa watu tofauti tofauti na kwa nyakati tofauti. Lakini nini maana ya majaribu? Au kusudi la majaribu ni nini? Maana ya majaribu ni kuhakikisha uwezo au upungufu wa mtu au kitu fulani. Tunapozungumzia maana ya majaribu ni kuhakikisha uwezo au upungufu wa kitu fulani. Ukienda mahali kwa wafanyabiashara wale wanaouza nyanya, unakuta mtu anachagua karibia nyanya zote, anachambua hii, anarudisha, anashika, anashika. Kwa nini? Anajaribu kuangalia ni ipi iliyo bora, ni ipi ambayo ni dhaifu. Kwa hiyo ataangalia hii inamfaa mteja, hii haimfai. Vivyo hivyo majaribu yanakuja ili kuthibitisha ubora au upungufu au udhaifu wa mtu fulani. Sasa tunapozungumzia majaribu, ni kipindi kigumu ambacho anaweza kukipitia mtu au mwanadamu yeyote kwa nyakati tofauti tofauti. Majaribu au kipindi kigumu hakina umri wa mtu. Anaweza akazaliwa mtoto hapa akalala hospitali wiki nzima na ni kitoto kichanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Majaribu au maumivu hayana rika wala umri wa mtu. Kwa hiyo majaribu ni kipindi kigumu sana kilichojawa na shida nyingi za muda mrefu ambazo kila mwanadamu ana kipindi chake cha kupitia hayo. Kwa sababu lengo la majaribu ni kumuimarisha mtu kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Majaribu yanakuja kwa kusudi la kumuimarisha mtu yeyote, haijalishi anasali au hasali. Kila mmoja anatamani afike sehemu fulani. Kila mmoja anatamani akue kiuchumi, akue kiroho, afanikiwe maisha yake. Lakini hakuna mtu anayefanikiwa pasipo kupitia changamoto, na changamoto ndiyo majaribu yenyewe. Hakuna mwanadamu anayetamani kupitia majaribu, hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja. Hata Yesu hakutamani kupitia majaribu. Kwenye Mathayo sura ile ya 26, ukiendelea sura nzima hapo utakutana na Yesu anamwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Hakuna mtu anayependa kupitia majaribu. Kama kungelikuwa na uwezo wa kutoa fedha ili usipite kwenye majaribu, nadhani kila mtu angejitahidi kutoa ili asipite kwenye kipindi hicho, kwa sababu ni kipindi cha maumivu, ni kipindi ambacho watu wanaweza wasikuelewe, ni kipindi ambacho watu hawawezi wa kuangalia unapitia nini. Wao wanaweza kukukwaza hata kama upo kwenye maumivu ya kiasi gani. Hata mimi mwenyewe kungelikuwa na uwezekano wa kutoa fedha nisipite kwenye kipindi hicho kigumu, ningelitoa, kwa sababu ni kipindi chenye kilio na majuto. Wengine hufika mbali wanakunywa sumu, wengine wanatamani kujiua, wengine wanakata tamaa ya maisha, wengine wanaona hawana thamani kabisa. Ni kipindi cha kujaribiwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wa majaribu ni wakati ambao mwanadamu anapitia maumivu makali sana ambayo hakuna mtu yeyote anayeweza kuyatambua maumivu hayo isipokuwa Mungu tu. Wakati wa majaribu Wakati wa kujaribiwa kwako, wakati wa changamoto yoyote unayoipitia, hakuna mtu anayeweza akatambua thamani yake isipokuwa Kristo tu. Hakuna. Kipindi cha majaribu ni kipindi cha Mungu na mwanadamu, ni wawili tu, wala sio kipindi cha familia. Hakuna mwanadamu anayeweza kulibeba jaribu lako, hakuna hata mmoja. Anaweza akatembea na wewe siku ya kwanza kwenye jaribu, anaweza akatembea na wewe siku ya pili, na kesho akakuacha mwenyewe. Kwa nini? Kwenye majaribu ni mwanadamu na Mungu basi. Hakuna mwanadamu wa kutatua jaribu la mwenzake, hakuna hata mmoja. Mathayo sura ile ya 26 mstari wa 36 hadi wa 40 utakutana na habari za Yesu alipoona mbele yake kuna mateso, akatafuta watu wa kumbeba kwenye maombi kama sisi ambavyo tunatafuta wakati ambapo tunapitia magumu, na yeye alitafuta yamkini kama wewe ulivyowahi kutafuta. Yesu anaenda kuwachukua wanafunzi wake watatu, Yakobo, Yohana pamoja na Petro. Wakaenda kwenye bustani ya Gethsemane. Walipofika pale, Yesu akawaambia, salini pamoja na mimi, niko kwenye kipindi kigumu sana, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Yesu akaanza kufadhaika, akaanguka kifudifudi. Yesu anaanza kuomba, anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Anaomba kwa uchungu, lakini aliyokuwa anategemea wambebe kwenye magumu yake, anarudi anakuta wamelala. Kama mimi ndio ningelikuwa Yesu, yamkini ningeliwaambia Petro, kwa nini umelala? Ukumbuki mimi nilikusaidia siku ile hauna samaki. Leo wewe umeshindwa kunisaidia kwenye magumu yangu. Petro, mama mkwe wako alikuwa anaumwa siku moja, mimi nikamponya, lakini kwa nini wewe leo umeshindwa kunisaidia? Nachotaka kukuonyesha ni kwamba Yesu amewasaidia wanafunzi wake zaidi ya mara moja, lakini alipofika kwenye wakati mgumu alihitaji na yeye wamsaidie. Alivyoona hawamsaidii, hakushughulika kwamba kwa nini hamnisaidii. Yeye aliangalia kilichoko mbele yake. Kuna baadhi ya watu wengi wamepita kwenye majaribu na changamoto nyingi za maisha, na hizo changamoto zimewafanya wakosane na ndugu zao kwa kuwalaumu wameshindwa kutusaidia. Ukiangalia kwenye kitabu cha Ayubu sura ile ya 2 mstari wa 9 na wa 10, utakutana maisha ya Ayubu yalikuwa mazuri sana. Alikuwa na sifa kubwa tatu: mchaji wa Mungu, mwenye kuepukana na uovu, na alikuwa mtu mkamilifu. Familia yake ilikuwa na amani. Lakini majaribu yalipoingia katika familia ile, Ayubu akaanza mgogoro yeye na mke wake. Ayubu anamuita mke wake mpumbavu. Upumbavu huo umetoka wapi? Kwa sababu ya changamoto. Mwanamke anatambua thamani ya mume, anamwambia mume wangu, utakuwa hivi hata lini? Bora umkufuru Mungu ufe kuliko kupitia kwenye maumivu haya. Unaweza ukaona ni kinywa cha kipumbavu sana kilichosema haya kwa sababu sio wewe. Lakini unaweza ukachukulia mfano kwa watu waliozaa watoto ambao akili zao haziko timamu, kwa watu ambao wameuguza kwa muda mrefu mahospitalini, mwaka mzima mtu yuko hospitali, unakuta anasema. Nataka kukisema, usije ukakosana na mtu kwa sababu ameshindwa kukusaidia kwenye kipindi kigumu ambacho wewe unakipitia. Maumivu ambayo unaweza kuyapitia mahali popote, hakuna mtu anayeweza Uchungu wake isipokuwa Kristo tu. Askofu atatembea na wewe kwa siku moja, mchungaji atatembea na wewe kwa siku moja, wazazi wako, ndugu zako, marafiki, mashoga zako watatembea kwa muda mfupi, kwa sababu hawatambui thamani ya maumivu ulionayo. Lakini Yesu atatembea na wewe kila wakati, ambapo huwezi kuomba yeye yupo, ambapo unaomba yeye yupo. Yeye ndiye anayetembea na sisi wakati wa majaribu. Kwa hiyo usiwalaumu watu wala kuacha kuja kanisani kwa sababu kanisa halijatambua mapito ya kwako. Usiache namna hiyo. Ukitegemea watu wakuvushe, utakosana na dunia nzima, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kukuvusha mahali pagumu, hakuna hata mmoja, hata kama anakupenda kiasi gani. Ayubu alitembea naye marafiki zake watatu waliokuwa wanaomba vizuri, Elifazi, Bildadi, Elihu pamoja na Sofari. Wanatembea vizuri na Ayubu. Siku kadhaa wakaanza kumwambia, wewe umemkufuru Mungu wewe, haiwezekani haya yakupate. Bado anamwambia wewe mjue sana Mungu ili uwe na amani. Maana yake inaonyesha kwa kiwango alichonacho Ayubu hamjui Mungu, ndio maana hana amani. Elifazi anamwambia Ayubu, ukimjua Mungu utakuwa sana na amani na mema yatakujia. Kwa nini hawatambui thamani ya maumivu alionayo Ayubu? Ayubu anasema mimi ninajua mtetezi wangu yu juu ya nchi, atasimama na kunitetea. Ayubu anasema anajitia. Kwa nini? Wakati wa majaribu ni wakati wa mwanadamu na Mungu. Yaani usimuone mtu anaongea maneno machafu wakati wa mapito, hajui maumivu unayoyapitia. Usimlazimishe mtu kujua thamani ya maumivu unayoyapitia, hajui. Akili zetu za kibinadamu huwa zinatuambia wakati wa magumu kwamba watu wanafahamu. Kuna wakati tunapita kwenye shida hadi unaona kila mtu anajua unayoyapitia. Hapana, haiko hivyo, haiko hivyo. Usiache kusali kwa sababu watu hawakukusaidia kwenye kipindi fulani, wala usiache kwenda kwenye idara yoyote, iwe vijana, iwe kina mama, iwe maombi au wapi, kwa sababu wao hawakukusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kulibeba jaribu la kwako. Sasa ili tuweze kushinda majaribu, tunatakiwa kufanya nini? Ni kweli majaribu ni mengi na hakuna mtu wa kuyabeba, tunamhitaji Yesu. Tufanye nini ili tuvuke? Wazazi hawanielewi, ndugu zangu hawanielewi, kila ninachojitahidi kukifanya wanaona kama nimelaaniwa. Wakati mwingine majaribu na watu wa dunia, unaweza ukapita mahali pagumu na wakaanzisha maneno, una laana, umetoka kwenye familia yenye mikosi, nyinyi hamfanikiwi. Kumbe ni kipindi ambacho Mungu anahitaji kukudhihirisha kwa watu, lakini kelele za dunia zikakuharibu. Wakati wa majaribu ni wakati ambao watu wengi sana wamefarakana na familia za kwao. Sasa ili tuweze kushinda majaribu tunatakiwa kufanya nini? Jambo la kwanza, tunamhitaji sana Yesu. Tunamhitaji sana Yesu. Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 29. Yesu anasema, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Tunahitaji tujifunze kwa Yesu. Aliwezaje kukaa na watu waliowasaidia, alafu yeye alipopatwa na mabaya wao hawakumsaidia? Aliwezaje kukaa na watu wa namna hiyo? Tunahitaji tujifunze kukaa na Yesu. Tunahitaji tujifunze kwa Yesu. Aliwezaje kukaa na wanafiki na bado yeye akawasaidia? Aliwezaje kukaa na watu wasiokuwa na msaada na yeye, lakini yeye aliendelea kuwapenda? Tunahitaji tujifunze kwa Yesu. Jambo la kwanza, tunamhitaji Yesu ili tuvuke. Hakuna jina lingine walilopewa wanadamu lipasalo kuokolewa kwao isipokuwa jina la Yesu tu ndilo linaloweza kutuvusha. Lakini jambo la pili, tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Yesu alishinda kwa sababu alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hakuna mtu asiyekuwa na Roho Mtakatifu, Mkristo yeyote. Kila mtu ana Roho Mtakatifu, lakini anamjuaje huyo Roho? Huwezi kuomba, lakini Roho anakusemesha nini? Unapoingia kanisani unajisikia kulia, acha lia. Usizuie kulia kwako. Ukristo ni maamuzi ya ajabu ambayo hakuna mtu anayeweza kuyaelewa isipokuwa wewe na Mungu. Huo ndio Ukristo. Ukristo sio kutazamwa na watu. Ukristo ni maamuzi magumu ambayo wewe ndio unaelewa na Mungu ni nini mnafanya. Wakati mwingine unasikia moyoni mwako kuomba, omba, usimsimishe Roho Mtakatifu, hujui yaliyoko mbele yako. Wakati mwingine unajisikia kuimba, hata kama tumesema tuombee 1 2 3, usiombe, imba. Ukiimba Mungu anashuka, anaweza akajibu tatizo lililonalo. Hata kama hujui kuomba, usiache, omba hivyo hivyo unavyoona wewe. Kornelio alikuwa hajui kuomba, alikuwa anasali tu na kuwapa watu sadaka, anawapa anawapa, hata havielewi. Siku moja yupo amekaa zake nyumbani, Biblia inasema Yesu akaja akamwambia Kornelio, sadaka zako sasa hizo pamoja na sala zako zimefika mbinguni. Hicho unachokidharau wewe hujui Mungu anakithaminije. Wewe unasema umeokoka, unampenda Yesu, lakini aliyeokoka na kumpenda Yesu Mungu ndo anamjua, wewe humjui. Kwa nini? Kwa sababu tunahesabiwa haki kwa njia ya imani. Ingekuwa kujihesabia haki sisi wenyewe, mimi ningekuwa na imani kubwa kuliko nyinyi, lakini Mungu ndiye anatuhesabia. Nachotaka kukisema, wewe maombi yako unaweza ukaona hayafai, lakini Mungu anaona ya thamani sana kuliko unavyoona wewe. Kwa hiyo usiache kuomba, hata kama unaona havieleweki, omba tu, ipo siku Mungu atatenda. Na jambo la mwisho, jambo la tatu, tunahitaji neno la Mungu. Tunahitaji neno. Wakristo wengi tunashindwa majaribu kwa sababu hatuna neno, hatuna neno ndani yetu. Warumi sura ile ya 3 mstari ule wa 14, Paulo anasema vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Kwa nini vimejaa laana na uchungu? Sisi wanadamu, kitu ambacho unakiona kwa muda mrefu ndicho kinachokaa ndani ya moyo. Kina mama wanaweza wakafahamu, au wazazi, watoto wanaokaa na makundi mabaya, anaweza akamjibu mzazi wake jibu baya hadi mzazi akashangaa, huyu mtoto amenitoa wapi? Shida ni watu wanakaa kwa muda mrefu. Tunaweza tukawa tunatamka maneno mabaya, machafu, matusi, kwa sababu wakati mkubwa mambo ya dunia ndiyo yaliyotutawala ndani ya mioyo yetu. Kila muda ukiwa wa kusoma Biblia, huwezi ukatamka tusi, kwa sababu neno la Mungu litazuia mabaya yasitoke ndani ya moyo wako. Huwezi ukatamka mabaya. Kwa hiyo wakati mwingine tunawalaumu watu hawatusaidii, watu hawatuombei, mwinjilisti fulani aniombei, yeye sijui yupoje, kwa sababu mitazamo yetu tumeiweka kwa watu. Neno la Mungu halimo mwetu. Ili tuvuke tunahitaji sana neno, ili tuvuke kwenye majaribu. Naomba tusome waraka wa pili kwa Wakorinto, tulione neno hilo lenyewe linafanyaje. Waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 4 mstari ule wa 16. Namalizia hapo, tunaendelea na shughuli zingine. Waraka wa pili kwa Wakorinto sura ile ya 4 mstari wa 16 na 17. Ukiwa na neno la Mungu ndani yako, kuna maneno ambayo yatakupa nguvu kubwa sana ya kushinda kwenye majaribu, hata kama hauwezi kuomba. Na moja ya maneno tunayoona kwa Wakorinto kwenye hii waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 4 mstari wa 16 na wa 17. Paulo anasema hivi: kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, Lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Tafasiri nyingine ni kweli maisha yetu yanaweza yakawa tofauti na imani yetu. Imani inasema tutabarikiwa mashambani na vijijini, yamkini hizo baraka tunaweza tusiwe nazo na watu wakawa wanatukejeli, lakini bado hatulegei, kwa sababu ipo siku tutatendewa. Paulo anasema utu wetu unafanywa upya. Kuna watu hapa wiki iliyopita wamekutana na magumu sana, lakini bado Mungu amewafariji hadi leo wako hapa na watafanikiwa. Sasa Paulo anasema hivi, maana dhiki yetu ni nyepesi iliyo ya muda. Maana dhiki yetu ni nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Anasema hivi, dhiki yetu hii ni ya muda tu, inatutengenezea heshima kubwa kuliko ile ya mwanzo. Changamoto unayoipitia inakutengenezea heshima kubwa kuliko ile ya mwanzo, kwa sababu usipodhalilika hauwezi ukaheshimika. Usipodhalilika hauwezi ukaheshimika. Changamoto zinakufanya kuwa imara na watu wa kuheshimu wewe. Changamoto ulizonazo, kama utavumilia na kumtazama Yesu, atakuvusha na watu watakuheshimu kuliko mtu yeyote. Usihangaike kuwaonyesha watu wewe upitii magumu na wakati ndani ya moyo wako unaumia. Wewe mtafute Yesu. Daudi anasema katika magumu nalimuona Bwana amekaa mbele yangu, sikuona watu ambao hawakuja kunifariji. Anasema nalimuona Bwana amekaa mbele yangu. Wakati wa magumu nguvu zetu zinakuwa chache sana. Unapopitia magumu, kubali unayoyapitia ili Yesu akuvushe. Yesu alikuwa anataka kukataa magumu anayoyapitia, anaenda kusema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Bwana hakuja. Mara ya pili akaenda tena akasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Hakuja Bwana. Aliposema Baba, mapenzi yako yatimizwe, malaika wa Bwana akatokea akamtia nguvu Yesu. Biblia inasema alipoushinda msalaba, Mungu akamwinua na akampa utukufu kuliko ule aliyokuwa nao mwanzo. Unapokutana na majaribu, mwambie Mungu, wewe ndio uliyeniumba, wewe unajua kwa nini nayapitia haya. Usihangaike kujitetea kwa watu. Thamani ya wokovu wako anaijua Yesu tu. Wewe mwambie Mungu mapenzi yako yatimizwe. Ila kama unahitaji kuingia kwenye maombi, muulize Mungu, hili jaribu lina kusudi gani kwangu? Jaribu hili limebeba nini ndani yake? Na Mungu atusaidie.